Kombe la shirikisho Simba ameshafikisha alama 9. Kimahesabu inaonekana kama njia yake ni rahisi sana kwenda kwenye hatua inayofuata. Unamuona Simba akienda kuvunja ile rekodi yenu ya kucheza fainali au afanye nini?
Kwanza mwezungumza vitu viwili. Simba hawatoboi.
Wapi? Hapo kwenye makundi au kwenda fainali?
Makundi si wapo. Simba hawatoboi kwenda shirikisho.
Fainali.
Kwenda robo finali. Finali hawezi kwenda brother. Standard ambayo tumeweka ili uelewe. Standard tumeweka katika mpira wa nchi na Afrika kwa ujumla. Afrika kwa ujumla na katika ardhi ya Tanzania. Yanga ndo mkubwa, unajua katika ardhi ya Tanzania Yanga ni mkubwa katika mashindano ya kimataifa kuliko timu yoyote. Tumeweka standard sisi. Hakuna timu yoyote Afrika walioshinda away robo finali, nusu finali na finali. Heza kabingwa wa shirikisho, hakuna zaidi ya Yanga Sports Club. Standard hiyo ambayo tumeiweka, najua hawawezi kuvuka hizo standard, lakini angalau wafike robo finali. Lakini robo finali hawafiki kwa sababu kwenye kundi lao wanakutana na Bravo pamoja na Constantine. Simba na pointi 9, utabaki na pointi zako 9 hizo hizo. Jana nimeangalia Bravo na Constantine jinsi wanavyocheza. Bravo alimiliki mpira zaidi ya 53% pamoja na kufungwa bao 4. Simba wamekusanya pointi kwa kibonde wa kundi. Wenzake wanampiga bao 3, yeye anamfunga bao 1. Bravo yule kibonde kampiga bao 3. Simba anashinda bao hii. Kwa Simba amekusanya point kwa kilaza mwenzake, kwa sababu yule kachukua pointi 6 kwa Simba kachukua pointi 6 kwa yule kilaza. Simba hajachukua pointi 6 kwa Bravo au Constantine. Kwa kama huu ni kibonde, maana yake kila mtu atachukua pointi ngapi? Pointi si? Watamwangalia ni nani mwenye wingi wa magoli. Si unanielewa? Kwa Bravo akichukua pointi 6, maana yake amempiga bao 3. Akimpiga bao 2 maana yake anakuwa na bao 5. Yeye akati ukichukua bao 2 kwa 1 na kule bao 2 maana yake ana aggregate bao 2. Kwa yeye alipokutana na kibonde angetakiwa mpige bao nyingi kama wenzake. Unaelewa? Anatoka hapo anaenda Angola. Anafungwa na Bravo bao 2. Bravo anakuwa na pointi 9. Constantine anacheza na nani Substitution sijui. Anashinda, ana pointi 12. Unanielewa? Pointi wale Bravo anakutana na Kibonde. Anampiga na pointi 12. Kumbuka Simba amempiga Bravo bao 1, yeye Bravo kampiga Simba bao hizi. Kwa Bravo anakuwa pointi 12 anaenda. Simba anakuwa na pointi zake 9. Akimfunga Constantine anakuwa pointi 10 na ngapi? 12 aendi nyumba. Ni sawa sawa na mtu ambaye anaoga na mjini haendi, ndio Simba.
Kwa hiyo Simba unawakatia tamaa kabisa kwenye hatua hii.
Kukatia tamaa kwa sababu ni trend jinsi anavyocheza. Na mimi nishangaa. Simba anamfunga Mwarabu tena bila penalty, achochoza kwa penalty. Wakati wenzake wanapiga bao 3. Ukiangalia trending ya Simba Benjamin Mkapa, jinsi anavyocheza anavyopata matokeo, hawezi kumwekea matumaini Simba Sports Club. Ndio maana tukasema Watanzania msijishughulishe kwa dua au kwa sala kuiombea Simba, hii ishajifia. Kama mnahitaji maombi na kuiombea, iombee timu ambayo ipo ni kabingwa barani Afrika, Yanga Sports Club. Simba hawatoboi. Na Simba waambie standard imewekwa barani Afrika na Yanga Sports Club. Shinda robo finali away. Shinda nusu finali away. Shinda finali. Simba ndo mechi ya 13 jana ndo anamfunga Mwarabu. Akati Yanga kashamfunga Kabu African, kashamfunga Usma finali. Yeye anafunga kuna makundi anafurahi, ndio maana akasema huyu kashajikatia tamaa. Wakati Yanga anashinda finali na Mwarabu, yeye anamfunga Mwarabu tena Mwarabu hajafia.
Na mfuniko amekutana na mfunga katika hatua ya makundi na fly. Na uende hatua robo finali. Kwa hao wanatengeneza timu. Mwaka huu safari yao imeishia hapa hatua ya makundi, watengeneze timu mwakani kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Mimi nikushukuru sana.
Karibu tena. Poa poa.